Mambo hivi?
Bwana fresh.
Kama kawaida.
Safi kabisa.
Naona umekuwa na furaha mara wa kumwona Gamondi na umepiga naye picha. Ulikuwa na target zako kuja hapa au imetokea tu?
Sio hapa tu, mimi nimeanzia Kia kwenda kupokea timu yangu. Mimi ni mwanachama, afu mshabiki wa Yanga kindakindaki Arusha mjini.
Unaishia hapa Arusha.
Naishi hapa Arusha.
Kila mechi unahudhuria za Yanga ambazo wanakuja hapa.
Yaani nahudhuria mechi afu nahudhuria mazoezi na hapa nikuja kwenye mazoezi yani. Lakini sema bahati nzuri au mbaya ndio hivyo, timu imeshaenda hotelini, lakini nashukuru nimeonana na viongozi, nimesalimiana nao, wengine nimepiga nao picha.
Target yako kubwa ilikuwa nani? Gamondi au wachezaji wa Yanga?
Gamondi kwa natafuta picha yake hata kule airport, lakini ikashindikana jana. Nikapata tu picha ya Max Nzengeli. Lakini kwa bahati nzuri leo nimempata, nikapiga naye picha, nimefurahi sana.
Wakazi wa Arusha baada ya kusikia kwamba Yanga wanakuja hapa Arusha kucheza na Ihefu, nyie mlikuwa mmeipokea vipi? Tunaamini kwamba hapa kuna hamasa kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga.
Asante sana. Kwa kweli siwezi kudanganya au kukopea. Kwa miaka hii mingine iliyopita kweli hamasa ya mwaka huu imepita hamasa zote. Maana tumewahi kupokelea Yanga Minjingu kule, lakini tukaja kuipokelea nani Boma Ng'ombe. Lakini hii hamasa mwaka huu ilikuwa ni yenyewe topu. Kwa hiyo tumeona kwa namna gani kwa mwaka huu tumeingiza wanachama wengi sana na wana hamasa wengi wameongezeka kwa mwaka huu.
Kwa Yanga hii ambayo ya Gamondi
Kwa Yanga hii ya ina tija, mabingwa wana tija sana.
mabingwa. Kesho nini kinatokea hapo? Unaona nini kinatokea?
Ihefu hawezi kutuzuia. Kama tuliweza tulimpiga 5 pale Dar es Salaam, kesho amepunguza sana na 4.
Lakini ile ilikuwa ligi nusu hii.
Sio nusu wala nani, Yanga ni hii, haibadiliki. Yanga ni hii.
Yanga hii hamna ngapi?
Yanga ni hii. Ya tunamla 4 kama sio 4 3.
4.
4 au 3.
Mchezaji gani ambaye anakukosha sana kesho, kama ukimuona basi itakuwa umefurahi sana?
Asante sana. Kesho nikimuona Aziz Ki au Pacome nitajisikia raha sana. Au Pacome Zouzoua nitajisikia raha sana.
Unasubiria kwa hamu.
Kwa hamu sana yani.
Kesho saa ngapi uwanjani?
Kesho uhakika mimi saa 2 niko dimbani.
Saa 2 asubuhi, mechi saa 9.
Asante sana. Mimi nitapokea wageni hapa. Mimi ndio wa kwanza kuingia.
Kama utafanikiwa kushinda kwenye finali unamtaka, kwa sababu mpaka sasa hivi Azam wako wanaongoza goli 1.
Azam anaongoza. Wote atakayetokea, kwanza Azam na hamu naye sana. Sababu Azam nikiangalia ametukosi sana kwenye game ya kimataifa. Sababu walimuumiza Pacome, wakamuumiza Yao Kouassi Tola yao. Kwa hiyo wakatusababishia damage kwenye hatua ya kwenda nusu finali ya mabingwa. Hasa tukimkuta sasa hivi, yani kapungua sana kala 6.
6.
Yaani kama kala 6 ise. Tunamtaka yule sasa hivi, kwanza Akosti yule ni mdogo sana. Tunamtaka Azam.
Azam.
Tumuonyeshe kwamba tulimpa tu kama pongezi, lakini akaamua kutufanyia kutuvunjia wachezaji.
Neno moja unaweza kuzungumza na mashabiki wa Yanga kupitia Manara TV.
La kuongea la kuasa na Yanga Tanzania hii au la kuwaomba wanayanga tuwe na hamasa, wanayanga tutengeneze matawi kila kona, wanayanga tujiongeze, afu tuwe na moyo wa dhati wa kuipenda Yanga. Maana wanayanga tunajua kwamba sio kama upande wa pili. Upande wa pili wenzetu wameshakata tamaa na timu yao wakipata shida kidogo wanaandamana. Sisi sio kuandamana na tunaisupport timu yetu, hata sisi wanachama na mashabiki tunapambana kuisupport timu yetu. Kwa hiyo hatuogopi hali yoyote, kila kitu tushakipitia. Kwa hiyo nawaomba na wanayanga kupitia Manara TV kwamba wanayanga tuwe imara, tuipende timu yetu na tuisupport kwa nguvu zote na kwa hali yote.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana bwana.